Tuheshimu wine ya kanisa. Kanisa Katoliki wamesema wine ambayo wamekuwa wakikunywa kama ishara ya damu ya mwanaye Yesu Kristo, basi Wakenya wameitumia vibaya. Wakenya wameitumia vibaya, wamekuwa wakikunywa kwa mabaa, wamekuwa wakikunywa kwa wines and spirits, wamekuwa wakikunywa kwa masherehe.
Ndio.
Hii damu sio ya kulewesha, sio ya kulewesha.
Okay.
Hii chupa ni special, hii ni chachu, msite hivyo.
Inaitwa church wine. Yeah, wanaitwa hivyo. Hata ukienda katika maduka ambayo inapatikana utasikia nipatie church wine.
Sasa unaona hapo ndo tumeanza kuharibu.
Inaitwa hivyo. Ipo by the way katika maduka.
Watu walianzaje kuipenda ino hii?
People now stock. They're saying, wenyewe wanasema it's the best.
Sasa unaona, sasa unaanza kuharibu zaidi, unaanza kuharibu zaidi.
Sawa. Na mimi nakwambia utasikia baadhi, nimesikia watu wakitisha uko na church wine, uko na church wine, uko na church wine.
Na pale kanisani mnaonjeshwa kidogo, inakuwaje mpaka ukafikiria, ukionja pale kanisani ukasikia it's the best, mpaka ukaanza kuitafuta kwa Wines and Spirits?
Ndio. Maybe katika ile onjesho pale vile kanisani, maybe ulisikia, now sasa I need to take it, I need to partake it kwa wingi.
Ukatoka kwa mabinamu wanne, ukatoka kwa mabinamu wanne, ukaingia kwa church wine. Sasa wamesema enough is enough, wamewachana na hiyo wine, wamewaachia po, kunyweni hiyo. Wametoa chupa mpya, wakasema kuanzia next Sunday kuna chupa mpya ambayo itakuwa na supply katika makanisa yote Katoliki. Hiyo ndio itakuwa chupa rasmi ya wine ambayo itakuwa inatumiwa. Tafadhali, kwa niaba ya kanisa Katoliki, hiyo msiipeleke kwa bar, msiipeleke kwa Wines and Spirits, tafadhali. Hiyo ni ya kanisani, tutaiheshimu kama damu yake Yesu Kristo, ni kama mfano, msiipeleke huko.
Hoping ya kwamba huyo supplier anatutengenezea sisi katika kanisa Katoliki, lakini akistock kwengine pia vile vile pia tu itatafutwa.
Lakini sasa shida yangu kubwa ni kwamba supplier anataka hela,
That is the problem.
na kama supplier anataka hela
Ataistock.
sasa tutaendelea kubadilisha mpaka lini jamani? Tuheshimu wine ya kanisa. That's what's trending this morning.
Kwa pigo tena zaidi.